Bibi ya Festus Amimo. Kumbe huyu mama alilazimishwa aseme mambo alisema.
Cheating men. Are you seeing what you're taking your wives through? I said cheating men. So if you're not cheating, this is not your business. Usikuja kujitetea kwa hii video. This woman is heavily pregnant for this guy. Na ako na watoto wakubwa pia wanaelewa what is going on. And then you go sleeping around with other women, bad omen everywhere. And that is why women are treating infections zenye haziishi wakiwa na mimba na a lot of discharges. Wengine mpaka wanapata miscarriages because of these infections. Na uko pale ukijifanya vile unampenda. This woman said, "My husband loves me," na akaongeza so much. I think a lot of men wanaficha tabia zao because they're so much afraid of losing this men because of the society, vile wamefanya project now. I don't think you can hurt someone you love. In my opinion, I do not think so. And then I saw another lady on Facebook saying that huyo mtu alikuwa bwanake, ati pia wako na watoto sijui wawili, and I saw a boy who looks like the guy. So si maajabu ni mtoto wake. And then you hide this kind of information from your wife. Unajua wanaume kama hawa wanaanzanga kubuild trust, so there is nothing that you can tell their wives. Unaona hivyo? So it's so bad. Hayo tu kwa sasa.
Na ndio maana nilikuwa naangalia hiyo video nashindwa, huyu mama mbona anakaa deep down? Yani unajua kuna mtu unaweza muangalia the statement anatoa, huyu mama ana huzuni. Kwa sababu anaona hii kifo yenye huyu jamaa amekufa ni kama amedeserve. Ama unaangalia hivi unaona huyu mama ni kama anaona hiyo rosari yake yenye amevalia imemsaidia kitu fulani, sababu hakukuwa anakaa mtu ako na ile huzuni. Kumbe ni kulazimishwa, alilazimishwa na familia aseme kitu yenye atasema. Ajaribu kuficha aibu ya familia, na that's why unasikia mama mwenyewe anasema nini, statement zake zinarukaruka, mara ameguzia sijui mzee alikuwa amemwambia apike nini, mara sijui yo tulikuwa tunapigananga, alafu ana change hapo kwa ati tumekuwa tukifight kwa marriage yetu, alafu ana change ati mambo ya simu.
Sometimes we used to fight in the house because this man, he was always on phone. Kanocho mana saa 9, the first thing he does ni kwa simu. So I used to tell him, "Can you relax? You need to put your phone down hata wewe pumzike." Onyalo a tich saa 9 odonjo e ot. To ong'isa gani, "You don't know what this phone does for me. But one day you know what this phone does for me. This is my office. You don't know what I'm coordinating." He had a lot of plans for December. He had big dreams for 2026 going forward. But Mungu ako na mpango yake. And out of the Festus' death, I've learned so many things. There's a word that say one day at a time. I've learned that we should always take one day at a time. Because he had a lot of plans. Kwanza kwa hii December yote alikuwa na mpango zake vile atafanya vitu zake, but now ako wapi? He left the house. He had functions. He left the house by 2. Kowuok e ot to openja, "Leo tutakula nini?" I normally joke with him, nitamwambia, "I don't know." So that day he was telling me, "Wewe kila siku nikuuliza utakula nini, you always just say you don't know." Then nikamuuliza, I used to call him Dad, and tong'isa ni nying no mitna kiluonga mi ong'isa kiki, "Don't stop calling me Dad. I love when you call me Dad." Koro ang'ise ni ta alosne ang'o osiepa. He loved meat so much. Tong'isa ni nitengeneze nyama. Then owuok odhi to oweya kadok e ot. Osewacho. He loved good things. To kodwaro gimoro, he'll struggle until he get that thing. And you can see the kind of house he has in the village. Of all the times we used to tell God thank you, because it was never in our dreams that one day we'll have a home like this. Because kata en nochandre.
Festus was a dear friend and a true friend, and I can, Waheshimiwa, can tell you the kind of man I had. Festus will stand with you to death. Ok obi loko ne ng'ato pache, kosekawo giri notimo, he'll do it until the end. And kotime to ok obi time ni ofelisha. You will succeed with what he's doing for you. You will succeed.
Unaona? Kumbe huyu mama ni familia ya Festus Oromo, ni Oromo ama ni Aremo? Aremo ilimwambia nini? Uchange statement in a public, useme mzee yako alikuwa sawa, mlikuwa mnapendana, bla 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 bla, mambo yote hiyo, ili mali ibaki yake. Sababu unajua huyu jamaa ni kujipanga, alikuwa amejipanga. Huyu mwanaume alikuwa amejipanga, ako na mali nyingi sana. Huyu jamaa amejenga kimansion ushago, ako na mansion hapa town, na familia inainda hiyo mali yake. Inainda hiyo mali yake. So walipea huyu mama warning mapema, wakamwambia aje, ni lazima usaishe jina ya nani, ya huyu mwanaume. Ya huyu mwanaume. Hakutaka kuongea. Huyu mama alikuwa amekataa kataa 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 kuongea. Hizo ndo information tunatumiwa saizi, tunaambiwa mambo yenye inajiri pale kwa ground. Sababu wewe ni mwanamke gani utasimama ati uanze kuwitness, uanze kuulia mzee yako ukijua kabisa kabisa amekufa akiwa ana cheat? Akiwa ana cheat. Nani kabisa atasimama hivi confidential na aelezee? Huyu mama ukimwangalia ndani ya roho yake ana celebrate, anasema you deserve that death. Uli deserve kwa sababu umekufa kwenyewe. Na Koleta ama sijui nani Agnes. Koleta kwake ndo kumeharibika guys, wacha niwaambie. Koleta kwake kumeharibika mpaka kuna posti fulani ameposti kujaribu kuapologize kwa mzee yake, kwa sababu Koleta pia alikuwa. Guys, welcome back to BIGY TV, na kama huja subscribe, make sure umepiga hapo subscription button, usikose kulike na usikose kucomment pale kwa comment section. So guys, bado hii kifo ya aibu ya mwanahabari ama the journalist wa KBC ya ile ya kilugha ya Kijaluo bwana, bado inauma watu na bado inasumbua watu, bado ikiwa aibu kubwa kwa nyumba ya Jaluo. Unaona? So huyu jamaa alikufa hiyo kifo ya ajabu sana, kifo ya aibu kubwa, maana ni yeye mwenyewe alienda akajinunulia Viagra, ni yeye mwenyewe alimeza Viagra, ni yeye mwenyewe alikuwa na lengo na nia ya kukanyaga ule nani anaitwa Collector Ann Ngesa kumuulia historia, kwa sababu ukiangalia hizo chats, hizo machati zenye walikuwa wana chat, ndio ilikuwa inaonyesha wazi huyu jamaa kabisa kabisa alikuwa anataka kufanya mambo yenye si ya kawaida. Mambo yenye si ya kawaida, kwa sababu ule bibi mpaka hiyo simu imefunguliwa, simu ya nani, ya huyu jamaa anajiita Festus Amimo, simu imeenda ikaflashiwa ikafunguliwa. Simu yake ikafunguliwa, maana ulisikia mama akisema aje ati tulikuwa na fight yanga simu sana sana. So simu ikafunguliwa, mama akataka kujua ni nini hii yenye huyu jamaa alikuwa ameniahidi ati kwamba siku moja hii mambo nafanyanga kwa simu ndo inatulisha, ndo inatufanya nini, ndo inatunyisha, na hii mambo utakuja ushangae. Sasa mama akataka, huyu bibi ya nani, ya Festus akataka kujua hii mambo yenye huyu jamaa ameishi kuniambia ati itakuja inishangaishe ni gani. Akaenda akaflash hiyo simu vizuri, akaitoa password, akaitoa password. Jamaa alikuwa ameweka password mpaka kwa WhatsApp, mpaka kwa Facebook, alikuwa amedunga mapassword tofauti tofauti, mpaka kwa picha ameweka, kuna picha ameiwekea security sana, huwezi fungua. So huyu mwanamke ameenda, bibi ya Festus ameenda akafungua hiyo simu na kuambia hata aje ona vitu zote. Aje pata ile confidence ya kuona vitu zote, kwa sababu tu kuingia hivi kwa file manager amepatana na nini? Na picha ya ule msichana anaitwa nani? Anaitwa Ann Ngesa. Amepatana na picha yake, alijipiga picha akiwa uchi akamtumia. Unaona? Akiwa amekaa 360, yani ameweka miguu huku na huku, south and north. Akamtumia hizo picha na zilikuwa pale kwa file manager. Bibi ameangalia tu hivi akapigisha hiyo simu kwa ukuta kwa sababu ya hasira. Kukasirika, hata wewe huwezi vumilia kuona vitu kama hiyo. Huwezi vumilia kuona vitu kama hizo. Akaipigisha huko kwa ukuta, hata hajetaka kuisikia tena. Ameshinda akilia, ameshinda akilia. Alafu hiyo kulia yenye wanamrekodi akilia, watu wanadhani analia kwa sababu ya kupoteza mzee yake. Kumbe huyu mama analia kwa sababu ya maajabu yenye amepatana naye kwa hiyo picha. Aamini kabisa.
Na ndo maana unaona mpaka ule msichana ambaye walikuwa na cheat na yeye, unajua huyu msichana pia ako na mzee yake, ako na familia ya kwake, ako na watoto, na ndo maana hata hiyo siku alikawia kukuja, akakuja late. Na hakutaka kuambia Festus kwamba yeye amekabwa, amelemewa, mwanaume wake amekataa kutoka. So yeye alicalculate atoke saa 8 ya usiku ili akuje ameet Festus, naye akapata Festus mwenyewe alimeza Viagra ikiwa saa 2. So hiyo Viagra ilikuwa imemsumbua, imemsumbua, ametumia sabuni zote zenye zilikuwa kwa hiyo room zimeisha, so kulikuwa kumeumana kabisa. Huyu jamaa, huyu bibi, kumbe huyu mwanamke naye ako na kwake. Ni venye huyu Festus alikuwa tajiri wa pale kwa redio, na mnajua kampuni nyingi, si hata yeye peke yake, si ati hii kitu ni aibu yenye tutasema ati oh, Festus amefanya kitu haijawahi fanyika. Ni mambo huwa inafanyika kwa makampuni nyingi. Hawa watu ambao wanakuanga na cheo ya juu juu huwa wananyanyasa hawa wanawake wa chini, huwa wanawatumia kama the source. Unaona, ukikataa mambo yao, ana make sure amekutafutia kama kosa, amekuvuta kazi, ameleta mwingine mwenye anakubali nini, anakubali kufanya venye yeye anataka. Unaona, so huyu jamaa alitumia hiyo chance kwa nani? Kwa huyu Agnes. Unaona, kwa sababu Agnes alikuwa anafanya kazi na yeye, na yeye ndo alikuwa mkubwa kwa hiyo redio, so yeye ndo alikuwa na cheo, na ndo maana unaona amejenga nyumba za kifahari, ma mansion, kwa sababu huyu jamaa alikuwa analipwa 830,000. 830,000 every month, na hiyo tu ni pesa yenye analipwa cash money, yani kwa mwezi bila marupurupu. So ukipiga around marupurupu, nasikia mshahara yenye huyu jamaa alikuwa analipwa ilikuwa 1.25 million. Unaona, 1.25, yani milioni 1.5, kitu kama hiyo. Unaona, so huyu jamaa alikuwa anapata pesa nyingi sana, alikuwa anapata pesa nyingi sana, na ndio unaona hata huyu mama ana reason ya kulia, kwa sababu anaangalia aje, mimi nimeachiwa ghorofa Nairobi, nimeachiwa ghorofa hapa Ushago, so huyu jamaa amekufa kifo ya aibu na alideserve. Sasa ni familia inajaribu kumforce aje, wewe lazima utengeneze jina ya jamii, lazima uambie watu huyu mzee alicollapse na alikuwa ameenda tour. Alikuwa ameenda tour. Lakini sasa sisi information yenye tunajua ni wazi wazi, na information ilitufikia mbele ya hata familia yenyewe. Kwa sababu ni soja aliitwa. Na huyu soja aliitwa na nani? Soja si ati aliitwa na huyu mgonjwa amemeza Viagra akakauka. Hapana, soja aliitwa na huyu msichana mwenye anaitwa Agnes. Unaona? Huyu msichana hata anaitwa Agnes ama anaitwa nani? Anaitwa Ann. Coleta Ann. Unaona? Coleta Ann ndo alikuja kuitana kwa soja. Na si ati aliitana the moment aliingia ndo ati alipata huyu jamaa, alipata huyu Festus Aomo amekufa. Hapana, huyu msichana aliingia na akaanza kujaribu hata kusaidia huyu jamaa kwa sababu hakukuwa amekata roho kabisa. Mti ulikuwa bado umesimama wima, na akajaribu hata kupanda juu ya mti ili kujaribu kufanya nini? Kumsaidia, kwa sababu kila mtu huwa anajua dawa ya kupunguza hiyo spidi ama pressure ya hiyo madawa inaitwa Viagra ni lazima wewe mwenyewe umsaidie. Unaona? Sasa akajaribu kumsaidia lakini jamaa akazima. Unaona? Jamaa akazima na mti bado umesimama hujakatwa. Unaona? So akakimbia akaita soja tuone kama tunaweza mpeleka kwingine. Hata akauliza soja, uko na nini? Uko na mafuta hii ya ng'ombe Armis, tujaribu kumkamua. Soja akasema sina mafuta hapa hivi. Mimi mafuta niko naye ni ya umbu, na hiyo haiwezi fanya kitu. Unaona? Wakaenda wakajaribu hapo hivyo 1 2 3, wakaona hapana, huyu jamaa ni kama ameenda, ndo wakaita nini, wakaita ambulance ijaribu kumpeleka hospitali, lakini bado ikashindikana, ikakuwa ngumu. Unaona? So huyu msichana akatoka, huyu msichana nani ndo sasa kwake kumeumana. Kwa sababu yeye hata before atoke pale, information ilikuwa ishatufikia na ishapostiwa kwamba huyu msichana na nani wamepatikana mahali fulani. So bwana yake alikuwa tayari ashapata the full information. Na wacha nikuambie mabaya, yani mambo imempata ni mbaya zaidi, kwa sababu huyu msichana alijaribu kurudi kwake na aibu yote hiyo, akapata mzee amechoma manguo zake zote zote. Bwana yake alikuwa amechoma manguo zake zote kwa sababu alikuwa Hiyo story. Na ndio maana unaona huyo msichana akakuja kwa social media, kwa page yake ya Facebook, akaamua kuomba msamaha in a public. Akasema aje? Akasema, "Mimi naomba msamaha, najua nimekosea, nimekosea familia ya Festus na nimekosea nini, na nimekosea familia yangu, Lakini na nimewakosea nyinyi wa Kenya." Lakini anasema aje? Si kupenda kwangu mimi, ni kulazimishwa, nililazimishwa, na ndio maana hata sikuweza kumake kwenda mapema. Kama ningeenda mapema, huenda ningesave life yake, unaona? Lakini yeye anasema ni yeye alilazimishwa. So saa hizi venye tunaongea, huyu msichana anajiita nani, Coleta Ann Ngesa, Saa hizi baada ya kushikwa jana na ma DCI, akaenda akahojiwa, akaulizwa ni kulienda aje, kukaenda aje, akaelezea DCI A to Z, akawaambia yenyewe ukweli ilikuwa my first time, ndo nilikuwa tunajaribu na huyu jamaa, lakini hata roho yangu ilikuwa inanikataza, Roho yangu ilikuwa inanikataza. Na akajitetea pale akasema, na kama sasa ningeenda hiyo masaa na huyu mtu alikuwa amenimezea madawa, Alikuwa amenimezea madawa, sasa mimi si ndo ningeangamia? Mimi labda ndo mngekuwa mnapiga stori yangu, Mngekuwa mnaongea kuhusu mimi sasa nimeuawa kwa lodging. Yaani hata ni Mungu alisave huyu msichana. Saizi amefukuzwa kwake, watoto wake wameaibika kusikia mama yao alipatwa mahali na kuna mtu amekufa kwa sababu ya mama yao. Aibu sana, aibu sana. So mazishi ya Festus inaendelea pale hivyo, pale huko kwao ushago, wanapanga venye watamzika, lakini bado familia inajaribu juu chini itafute historia yenye itaandikwa wapi, yenye itaandikwa pale kwa ile kitabu ya mazishi, kwa sababu wanashindwa, tutaandika, tutaelezea aje huyu mtu hakukuwa na medical history yoyote mbaya yenye watasema ati alicollapse na kuanguka, maybe alikuwa na asthma, maybe alikuwa na nini na kifafa, unaona, labda alikuwa na corona, vitu kama hizo. So wanashindwa tutaelezea aje, na bibi anakaza mkazo, anasema nyinyi andikeni venye iko, venye iko ndo iandikwe, kwa sababu hata mkificha muandike vitu zingine, inajulikana wazi huyu jamaa alifanya hivi na hivi, na watoto wake ni wakubwa, washazisikia kwa mtandao, wanajua wazi baba yetu alikufa on the line of duty akiwa ana perform, Lakini hata hivyo huyu mzee, wacha tuseme ukweli, amekufa but kifo ya aibu, lakini pia huyu jamaa alikuwa ametengeneza kwake. Wacha tupeane hiyo moshene, hiyo ni ukweli. Huyu jamaa kwake pia alikuwa ameunda, na ndio maana unaona mashemeji wanataka kunyang'anya huyu mama mali yake, wanataka wajaribu venye watatafutia huyu bibi yake makosa, bibi ambaye ako mjamzito miezi 7, wamfukuze kwa hiyo boma, wamfukuze, maana hii ni tabia inakuanga huko, hii ni tabia inakuanga kwa watu wengi, unaona. Anyway guys, thank you so much manze for watching. Mimi nawapenda sana and na appreciate. Asanteni sana for the support. Kama wewe ni mgeni usikose kusubscribe, alafu kama wewe ni kawaida unapenda kuwatch hizi video zangu, make sure umepiga like na umecomment maoni yako hapo kwa comment section. Mimi nawapenda sana. May God bless you until the next time. Bye bye. See you. God protect you and keep you safe. Turuke mwaka pamoja vizuri. Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye. See you. Peace.